Ukimya una tafsiri kubwa sana wakati mwingine.
Wanasema kimya kingi kina mshindo mkuu.
Kwa hiyo mnyama anashusha vishindo vikubwa, Jessica.
Inasemekana hivyo.
Mbona kama yani hujalichukulia kwa ukubwa, Jessica? Yani inasemekana, ungesema yes, ndio kweli.
Ah, mimi siwezi kuapprove kwa sababu sina chochote ninachokijua.
Taarifa zilizoko ni kwamba mnyama ametia timu Tunisia kunako timu ya CA Bizertin. Na wamekwenda pale wamejibebea mtu mmoja Msenegal anaitwa Alassane Kante.
Position?
Ni central midfielder ambaye anaweza kuperform kama defensive midfielder na box to box, lakini pia ana uwezo wa kucheza hata kama central defender pia.
Okay. Naam. Naam.
Ya, umri wake ni miaka 24 na ripoti ambazo mimi nimeziona zinasema kwamba Simba imelipa kiasi cha dola 200,000 kwa ajili ya huduma yake.
Naam.
Amedumu pale Bizertin kwa kipindi cha misimu mitatu.
Ndio.
Walimsajili akiwa kijana mdogo mwenye umri wa miaka 20 na sasa ni muda wake wa kuondoka, na inasemekana destination yake ni jijini Dar es Salaam, Kariakoo, kunako viunga vya Msimbazi.
Okay. Mnyama Simba huyo, kimya kimya.
Ana enjoy.
Yote hayo tutatazama kwa sababu kubwa zaidi hapa pia tutaangalia usajili wa Bongo kuelekea msimu mpya wa 25 26. Tumeshaanza kuutazama, lakini tunaendelea kudonoa huku na kule, na kamanda tayari amesha tudondoshea hapo moja ya taarifa huko kwa wekundu wa Msimbazi. Kule Jangwani nako kuna ni
Jangwani nako mambo yanazidi kuchangamka. Boyeli anatajwa kwamba ataelekea pale Jangwani, na kama ataelekea pale basi itakuwa ni deal off kwa mwamba Jonathan Sowah.
So
Okay.
Yeah.
Andy Boyeli. Andy Boyeli, striker wa zamani wa Lusaka Dynamos.
Naam.
Ni Lusaka au ni Power Dynamos?
Power Dynamos ya, na msimu 2022 23 alikuwa top scorer na MVP
Power.
Okay.
wa ligi ya Zambia.
Na huyu jamaa ana historia ya kipekee yeye na Musonda, kwa sababu wakati ule, wakati Musonda anaondoka, yeye alikwenda kumreplace Musonda.
Naam.
No, walikuwa pamoja.
Walikuwa pamoja.
Walikuwa wanacheza pamoja ule msimu.
Lakini walikuwa wanaingia kwenye kikosi au ni kwamba ile alikuwa anaanza Musonda, baada ya kuondoka ndo akaanza kuingia huyu?
That time, that season, unajua Musonda alikuja Januari, eh? Wakati msimu unaanza mwalimu wao alikuwa anacheza na 442. Kwa hiyo walikuwa wanasimama washambuliaji wawili, Kennedy Musonda na Andy Boyeli.
Okay.
Na Andy Boyeli alikuwa anatumika zaidi kama target man. And then Musonda anatumika kama roaming striker, mtu ambaye atakwenda kuchukua mipira pembeni na nini, and then anamfeed yeye Andy Boyeli. Unaweza ukaendelea mzee wako.
Yeah, na baada ya kutoka wapi? Baada ya kutoka Power Dynamos pale South Africa amecheza kwenye timu kama tatu hivi.
Power Dynamos.
Okay.
Amecheza nadhani amecheza Super Sport kidogo, amecheza Mazulu kidogo na amecheza Sekhukhune pia. Yani, sio striker mbaya japo
Safari zimekuwa nyingi, tutakuja kuangazia hizo safari zilikuwa zinasababishwa na nini.
Kabisa, umezungumza vizuri sana Jessica, eh? Na
Yanga hawakuwa naye, na sitaki kusema kama atakuja kufanya vizuri, lakini najaribu kuangalia sifa alizokuwa nazo kwamba Yanga hawakuwa na mtu wa vile.
Okay.
Sasa unapokwenda kuanza msimu lakini pia sisemi kwamba atakuja kufanya vibaya, ila nachoangalia ni kwamba Yanga hawakuwa na mshambuliaji design yake.
Lakini hausemi pia kwamba atakuja kufanya vibaya.
Kuna muda unakwenda kukutana na timu ambazo zimefunga basi, zimepaki basi kwelikweli. Mzize, Ecua, Dube wote wanapenda kukimbia. Ili wakimbie wanataka kupata space. Unakwenda kukutana na timu imepaki basi kwenye 550. Wote wamefungamana nyuma kabisa. Hiyo mianya unaitoa wapi? Mechi kama ile unahitaji pasi 4 5, inapigwa cross, unakuwa na mtu kama Andy Boyeli futi 6 anajitwisha kichwa, goli limeingia.
Yeah.
Movements ndo ability yake kubwa sana. Kwa hiyo kumpata mchezaji wa level yake kwa mkopo, tunajua sokoni sasa hivi kumechachuka, sasa hivi washambuliaji wapo lakini sio wengi, na wanaochipukia wanakwenda kwenye timu kubwa sasa hivi. Kwangu mimi ni good business.
Okay, sawa.
Namna ya ushambuliaji
Magoli yake sita aliyoyafunga, aliyafunga kwenye mechi nne.
Katika mechi 18 alizoanza na jumla ya mechi 25 za ligi ya South Africa alizocheza, na magoli hayo sita kwenye mechi nne yamekuja kwamba kuna mechi moja alipiga hat-trick dhidi ya SuperSport United na mechi nyingine hizo tatu akafunga goli moja moja. Na si mechi nyingi sana ambazo ni mechi less, mechi chache sana ambazo alicheza muda wa dakika 90. Kwa hiyo unaweza ukaiangalia hiyo as a red flag kwamba kwa nini alikuwa achezi mechi za dakika 90, lakini amecheza enough matches kwa sababu mechi 18 ameanza kwenye ligi na amecheza jumla ya mechi 25 ambazo amefunga jumla ya magoli sita. Kwa hiyo whether atapata wepesi au ugumu kwenye ligi yetu inategemea na availability yake, kwa sababu mimi naamini kwamba ligi yetu si kwa mshambuliaji ambaye yani ni clinical striker, mtu ambaye ni mfungaji, whether umetoka kwenye ligi ya kawaida au ligi ngumu, you should be able to score at least 10 to 15 goals kwenye ligi ya Tanzania. Umemwona mtu kwa mfano kama Ateba, wote tulikuwa tunazungumza kwamba quality yake sio nzuri, lakini bado alimanage kufunga magoli 13 pamoja na kwamba kwa hiyo kwa mshambuliaji kama huyu Boyeli, as long as atacheza kwenye ligi yetu, he should be able to score zaidi ya magoli 10.
Hans, umezungumzia swala la ni mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kustick kwenye box na akafanya movements zote hapo, lakini pia umewataja wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la ushambuliaji Yanga ambao wamekuwa waki move kwenda maeneo mengine tofauti tofauti. Tutakuwa na uhakika kama kweli akifika na yeye atastick kwenye box au ni aina ya namna ambavyo Yanga wao wenyewe wanaamua kushambulia na kucheza?
Binafsi anakuja kocha mpya, hatujajua atacheza vipi. Atahitaji kuwa na standing number 9 au atahitaji kuwa na hao roaming number 9 kama ambao nimekuwa nawataja, lakini binafsi najua mechi zote hazitofanana. Yaani kuna mechi utahitaji runners kama Mzize, utahitaji Dube, utahitaji Ecua, and then kuna mechi ambayo unajua unakwenda kukutana na opponent ni mgumu kweli kweli, amepaki basi.
Huyo ni mtu kama Baleke ambaye tunamzungumza hapo, lakini Baleke hakuweza kufanya chochote kwenye kikosi cha Yanga.
Of course. Sasa pia walimu waliokuwepo hawakumuelewa kwa maana ya Gamondi. Gamondi alikuwa ni muumini wa roaming number 9. Alikuwa anapenda namba 9 ambaye anatembea. Kwa mfano alianza kuja Hafiz Konkoni. Hafiz ambaye naturally ni standing number 9. Muda mwingi sana unamkuta kwenye box. Hafiz si aina ya mtu ambaye ata drop, atakwenda kushoto, kulia, kubeba mipira akimbizane na watu, hapana, sio game yake. Yeye ni kufanya movement muda wote kwenye 6 yard box. Niwekee cross then mimi ni futi 6 inchi 2 nitajitwisha nitaweka goli. Sasa Gamondi hakutaka mtu wa vile. Kwa hiyo akawa ana struggle. Mtu anaweza kusema okay, Konkoni alifeli, lakini demand ya mwalimu ilikuwa tofauti. Then wakaenda kuleta Baleke ambaye pia ana sifa kama zile, bado mwalimu akasema haingii kwenye kile ambacho nafanyaje nakitaka. Lakini sasa hivi kuna mabadiliko, kocha anayekuja hatujajua ni muumini wa kuwa na standing number 9 au atataka kutumia zaidi hao roaming number 9.
Na hii Evans inaendelea kuonesha kabisa kwamba kuna udhaifu kwenye swala zima la usajili, kwa sababu usajili unaendelea, alafu pengine inawezekana kocha mkuu yupo kwa taarifa zinazoelezwa, lakini mpaka pale atakapotambulishwa ndio hapo sasa unasema unapiga tiki. Kwa hali ya kawaida hapo unapata tafsiri gani? Hii inaonyesha ishara tosha kabisa kwamba anashiriki pia kwenye hawa wachezaji ambao wanasajiliwa pasi na shaka ya namna yoyote.
Yes, kama kocha yupo na ni swala la kutambulishwa, kama atakuwa anahusika moja kwa moja kwenye kufanya hizi sajili ambazo zinaendelea, unapiga tiki tena nyingine, kwa sababu ni yeye ndo ana select, kwa sababu anajua ni nini anakihitaji. Ameangalia profiles za wachezaji waliopo, wanachokifanya, ni wapi natakiwa kuongeza, nini natakiwa kupunguza. Na ndio maana ukiangalia hata aina ya wachezaji ambao wao wanawasajili, wanasajili wachezaji ambao wana mahitaji nao. Ukiangalia wanatafuta kiungo wa chini, tayari wamemaliza hiyo biashara. Wanatafuta namba 9 mwingine. Ukimtazama Ecua na hawa watu wengine ambao Hans ametoka kuwataja, style zao za uchezaji ni kama zinafanana. Kuna mazingira yanakuhitaji uwe na mchezaji ambaye anaweza kuishi ndani ya 18. Ni mchezaji ambaye hana vitu vingi, sio mtu ambaye anapenda kufanya Hizo runs akiwa na mpira ndani ya 18 ni mtu wa kufanya maamuzi tu. We mpasie touch ya kwanza, ya pili kaamua, au touch ya kwanza hiyo hiyo ameamua, ameweka mpira kambani. Kwa hiyo ukiwa na hizo version za watu tofauti tofauti, kuna baadhi ya games zinakuhitaji uwe na wachezaji hao, kwako inakuwa ni rahisi. Huanzi tena kuwaza umweke Mzize acheze kama standing striker, wakati kuna vitu lazima atafanya nje ya kile ambacho wewe unakitaka. Unataka asimame, unamkuta kwenye kibendera. Unataka aende kwenye kibendera, unamkuta yuko ndani ya 18, kwa sababu amezoea mazingira ya kuwa na move sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Japo hivyo vyote unavyosema, unajua ni kile ambacho unajua inawezekana kile ambacho mchezaji anakifanya na maelekezo ya kocha vika clash, lakini kwa faida ya timu. Kwa mfano, inawezekana labda kocha anapenda striker ambaye anasimama, lakini mechi ikahitaji yule striker aondoke pale kwenye ile comfort zone ya kusimama, atoke afanye vitu vingine, kwa sababu unajua mpira unavyochezwa, wewe unaweza ukatengeneza picha yako kichwani ya jinsi ambavyo mpira unataka kuchezwa, alafu mechi yenyewe sasa uwanjani ikakupa challenges tofauti ambazo huzipati. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini mastriker wale wale ambao tunawaona hapa Tanzania kwa mfano ni wazuri, ikija mechi ya kimataifa wana struggle. Jibu ni jepesi kwamba aina ya space ambayo they are afforded kwenye mechi za ligi kuu hapa na muda kwenye mpira ni vitu ambavyo huvipati kwenye michuano ya kimataifa. Kwa mfano ukiangalia goli ambalo alifunga Mzize kwenye dabi, ile goli la pili lile, sawa, you don't get such chances kwenye mechi za kimataifa na matokeo yake unaweza ukaanza kujiuliza kwamba bana striker huyu ndio yule yule, ama striker huyu ndio yule yule. Ndio hicho tunachosema kwamba mechi inakupa challenges tofauti wakati mwingine na jinsi ulivyo project, ulivyofanya mazoezi kwenye kiwanja cha mazoezi, ama wewe kama kocha ulivyo play out kichwani kwako.
Na hapo kwenye kuongezea Paul, anachokizungumza kamanda ni sahihi, na ndo maana kuna baadhi ya mechi unakuta baada ya tu mwalimu kuona mechi ilivyo, unashangaa tu kibango kimeinuka na mtoa huyo striker, kwa sababu wewe namna yako ya kucheza, hata ukiwa unatoka nje ya 18 huwezi kunipa faida kama mtu ambaye hayo ndo maisha yake. Utamuingiza mtu ambaye hayo ndo maisha yake ya kumove kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, kwa sababu kazi inakuwa ni rahisi zaidi. Yeye anajua ni nini anatakiwa kukifanya, ila mchezaji ambaye amezoea kucheza ndani ya 18 hata akitoka kuna wakati atarudi tu.
Mimi nataka kwa miaka 10 iliyopita, nadhani hakukuwahi kuwepo na safu bora ya ushambuliaji kama safu ya Simba walioitengeneza kipindi cha Didier Gomes da Rosa.
Mugalu, Kagere, Boko.
Mugalu, Boko, Sheva. Pale mwalimu alikuwa na option nne za washambuliaji. Yaani una Meddie Kagere ambaye ni poacher. Clinical, a fox in the box. Hahitaji chansi tano, anahitaji chansi mbili, moja kufunga magoli. Muda mwingi pia utamkuta kwenye box. Si aina ya dribble ambaye atashuka kuja kukokota watu wawapeleke moja, mbili, tatu. No, lakini mpira udondoke kwenye box amekuwa. Then ulikuwa na Kope Mugalu ambaye ukimwangalia naturally ni false number 9. Ni mtu ambaye kuna mechi ambazo Da Rosa alikuwa anahitaji kuwa na namba 9 ambaye ana link vizuri. Kwa sababu Da Rosa alikuwa na mstari mnyoofu ambao tunauita a quick vertical line. Alikuwa na Miquissone, alikuwa na Morrison na Larry Bwalya. Wale watu wote ni ball carriers. Wana drop chini, wanachukua mipira, wanakuja kwa kasi kwenye zoni ya timu pinzani. Kitendo cha wao kuja kwa kasi, wanahitaji mtu atakayeleta utulivu. Alikuwa ni Kope Shimba Mugalu. Wakitoka mbio huko, wakija kwenye zoni ya 14 utamkuta Mugalu amedrop kidogo, anasema nipeni mali kisha fungueni na wawekea. Yeye sio kufunga magoli mengi, lakini alikuwa analeta balance. Then una Boko ambaye kwenye box alikuwa ni mbwa mwitu na kuna muda anatokea pembeni amekimbizana na watu anawapeleka kweli kweli. Then Sheva pia naye ni pure center forward. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anajiuliza kwamba nakwenda kucheza hii mechi nimtumie nani? Okay, huyu mechi haimfai, nakwenda na huyu. Ndio maana wale wachezaji nadhani msimu wao wa mwisho Kagere sio alifunga 16, sijui Boko 16, sijui Mugalu 14.
Boko ndio alikuwa top scorer.
Alikuwa top scorer, eh.
Ligi alifunga magoli 15.
Sio 16.
Ilikuwa 16.
16.
Mugalu akafunga 15 na Kagere akafunga 13. Unaweza ukaona hiyo goal distribution.
Nadhani Sheva naye alikuwa kwenye saba, lakini alifanya zaidi mapinduzi pia alifanya vizuri sana. Kwa hiyo unaweza ukaona mwalimu alikuwa na option nne.
Kwa hiyo unapokwenda kwenye
Ule msimu ambao Dube naye aliingia hapo. Dube alikuwa na 14.
14.
Unapokwenda kwenye msimu wa mashindano, mechi ni nyingi. Watu wasiangalie ligi kuu tu kwamba mechi 30. Kuna CAF Champions League, hatujajua timu zetu zitafika wapi. Lakini kwa sasa kwa mwanzo mwanzo lazima uweke hatua ya makundi. Yaani kosa kosa. Simba na Yanga hatua ya makundi, Halihitaji mjadala.
Wala hilo halihitaji mjadala. Kabisa.
Kwa hiyo akivuka hapo kwenda quarter final, semi final, final ni majaliwa. Lakini hatua ya makundi pale kuna mechi sita. Lakini kuna mechi kama nne za hatua za mwanzo hapa. Ukitoka huko kuna mechi za FA. Ukitoka huko sijui kuna mashindano ya Muungano. Kwa hiyo unaweza ukajumlisha mashindano yote ya msimu, timu imecheza mechi 60. Huwezi kwenda na kikosi ambacho kiko limited, kuna injury, kuna nini. Kwa hiyo ukiwa na option nyingi, mwalimu pia naye anapata uwanda mpana wa kuweza kuchagua nani anafika.
Hansi, wakati unazungumza awali na nimependa umenirahisishia swali langu ulivyotolea mifano ya kina Kagere, Mugalu pamoja na John Bocco pamoja na Sheva. Sasa kwa Yanga, hebu tuangalie kwa haraka haraka, wana washambuliaji watatu wote wa kigeni na moja mzawa, na katika mazungumzo yako umesema Ecua na Dube wana mfanano hivi aina ya style of play, na huyu Boyeli yeye ana utofauti na Mzize naye pia ana utofauti. Kwa haraka haraka ni kwamba hawa watatu hawa Mzize, Ecua pamoja na Dube ni kama wana mfanano wa uchezaji ama hawana mfanano? Hebu tupe kidogo hapo mwanga ili watu waelewe vizuri.
Binafsi namuona Clement Mzize ni more versatile. Unaweza ukamtumia kama winga, unaweza ukamtumia kama namba 9, unaweza ukamtumia kama winga wa kushoto, popote pale. Prince Dube center forward zaidi. Atasimama center, lakini muda mwingi mipira ataiombea pembeni. Mara nyingi sana anataka kuwachanganya mabeki wa timu pinzani. Kwa hiyo hataombea zaidi mipira kwenye box. Muda mwingi anaombea pembeni ili akimbie, ni kwa sababu ni dribbler mzuri, ana uwezo wa kukimbia, anaweza akashuti. Celestine Ecua naye ana sifa hizo hizo, mara nyingi sana anaombea mipira pembeni akiwa anaingia ndani zaidi. Lakini Boyeli ni aina ya mtu ambaye muda mwingi utamkuta kwenye box, akidrop ata drop in between kidogo kuwachanganya ma center back, then atarudi kwenye box kufinish yale mashambulizi. Kwa hiyo hawa watatu ni kama wana mfanano kidogo, lakini kama Mzize anabaki, naendelea kumwona zaidi akiwa anatokea pembeni.
Unajua,
Kisha Mzize namuona zaidi akiwa anatokea pembeni. Kisha Dube na Ecua kuna mmoja itabidi awe anaanza na Andy Boyeli, wale watatu. Sitarajii kuona wote wanne wanaanza kwenye mechi moja. Mzize nitamtoa kwenye hiyo listi ya namba 9, nitamuona zaidi akiwa pembeni.
Atoke Pembeni.
Then Ecua, mwalimu ataangalia hii mechi inamfaa zaidi Ecua aanze, inamfaa Dube aanze au Andy Boyeli. Kisha pembeni upande wa kulia unatarajia atakuwepo Max au Pacome Zouzoua. Kwa hiyo unaiona front 3 ya Yanga ikiwa anacheza hivyo msimu ujao.
Nilikuwa nataka kufafanua kitu anachokisema Hans. Unajua the way football is played.